Sasa jeshi la polisi halikuishia hapo, kwa sababu tumeshajenga mashaka namba za gari mbele na nyuma, tena na hozi yake. Tumepata kadi na namba zimeng'olewa za halali, mzigo wenyewe tukaamini kama ni wawizi vile vile. Kwa hiyo kutokana na hiyo tunawashikilia watu watatu hapa waliokuwa ndani ya hili gari. Mtu wa kwanza ni Ahmed Rajabu Ramadhani ambaye 32, ni mkazi wa Dar es Salaam Keko. Mtu wa pili ni Deusdedith Anthony Kimario, huyu ni Mchaga, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam. Na mtu wa mwisho ni Rusandi Huzo Mahuya, miaka 49, dereva Mpare, mkazi wa Kiluvya, ambaye ndiye alikuwa anaendesha gari hii kwa wakati huo. Hapa kulikuwa na jina la mmiliki ambaye tunaye hapa. Sasa likafutwa likaweka Abdalla H Alif na mchoro wa ukuwepo na maandishi mengine. Abdalla Hassan Alif, hii yote haikuwepo. Kwa hiyo wamechezea gari hili mpaka kwenye skrini hapa, wakacheza na maandishi hapo ya safari salama hayakuwepo, wakayaweka. Mmiliki wa gari tunaye hapa, tutaomba baadaye msikilize. Wapendi tukague magari yao. Lakini sasa wenyewe mnafikiri mtaambia Watanzania wanaonisikiza kwa sasa hivi kwamba ukaguzi wa magari ndio faida yake ndio hii. Kama tutangulia kusema tumeingiza plate number kwenye post machine, zimesoma gari lingine ambalo sio lenyewe. Sasa polisi wetu wamejenga kutilia mashaka. Katika kutilia mashaka ndio matokeo yake ndio haya. Tuna nondo, tumegundua 345. Kwa hiyo tunapokuwa barabarani tunakagua magari, Watanzania watuelewe, hasa wa mkoa wa Pwani, kwamba tuko kazini kama walivyo watu wengine. Niishie hapo. Trafiki waliingiza namba hizi kwenye ponsi mashine. Ponsi mashine ya serikali ambayo inamilikiwa na jeshi la polisi ikasoma namba T.364 DDK ni Toyota Verossa. Kwa hiyo askari wakaanza kuwa na mashaka kuanzia hapo. Na kule nyuma ya gari hili kuna namba T.467 DTL Tera ambayo pia ni Toyota IST. Sasa mashaka hayo yakapeleka gari hili kupeleka kituo cha polisi kwa ukaguzi zaidi. Wakati tunaendelea kukagua gari hili, tukabaini kwamba kuna plate number halali ziko ndani ya gari, zimeng'olewa ziko ndani ya gari. Na WL Horse na T.804 BMF Tera ambazo zilikutwa ndani ya gari zikiwa zimeng'olewa ziko ndani ya gari, ambazo ni hizi hapa. Nafikiri mnaziona. Mahojiano zaidi yakaendelea. Hao watu watatu ambao baadaye nitawataja wakaonyesha kadi ya gari ya hizi gari, ambayo pia tukagundua kwamba hizo kadi nazo ni fake kwa sababu hizi gari haipo. Kadi halali katika upekuzi tukaikuta ndani ya gari ambayo ni ya magari haya ya gari hili halisi ambayo nimesema T.317 na T.804. Katika upekuzi zaidi tukagundua hata chassis namba ya gari hili wamebandua. Ni hapa ya gari hili wamebandua.